Mchezo kati ya Young Africans na Kaizer Chiefs wa Toyota Cup umemalizika ambapo Young Africans sasa ameweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa bao 4-0 katika mchezo huo, mabao ya Yanga yakifungwa na Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Ki Aziz akiweka kamba mbili katika mchezo ambao sasa umetamatika. Hivi Young Africans kumaliza kwa ushindi mzuri kabisa baada ya kuanza vibaya walipofungwa na Elfsborg ya kule nchini Ujerumani, lakini pia wakaja kufanya vizuri zaidi, wakaja kushinda bao 1-0 dhidi ya TS Galaxy. Lakini leo hii sasa wameibuka vizuri kabisa bao 4 kwa uzuri kabisa kwa 0 dhidi ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Mambo alienda vizuri kabisa, kiwango bora kabisa cha Clement Mzize, bila kusahau Max Nzengeli ameonyesha kiwango kikubwa sana katika mchezo huu wa siku ya leo. Lakini pia Ki Aziz katika ubora wa hali ya juu na utulivu sana ameweza kufanya vizuri sana katika mchezo huu na kuweza kuiandikia klabu ya Yanga bao mbili za kwake peke yake kujumlisha na zile ya Prince Dube pamoja na Mzize zinakuwa bao 4 rasmi sasa, kuwahakikisha ushindi Young Africans bao 4-0 dhidi ya waliowaalika Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Game imemalizika Young Africans bao 4-0 kutoka nchini Afrika Kusini. Hivyo Young Africans watarejea nyumbani Tanzania kujiandaa na michezo ya kilele cha mwananchi, lakini baada ya hapo basi tarehe 8 dhidi ya Simba, mchezo wa ngao ya jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.